Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Eneo la makutano ya barabara ya Galilaya huko Dunga jijini Dar es Salaam lipo katika hali mbaya kufuatia uwepo wa mashimo makubwa yanayosababisha kutuama kwa maji na barabara hiyo kuendelea kuharibika zaidi. Wananchi ambao wameongea na Kurasa hii leo wameeleza kuwa kipande hicho cha barabara kimekuwa ni kero hata kwa waenda kwa miguu kukosa njia ya kupita kutokana na magari mengi kupita katika maeneo yao.
Na mvua hizi zikija kunyesha, athari tunapata kubwa sana wakazi wa hapa. Hata tunafanya kazi unakuta ni magari hata ya mchanga kuja hapa kuja kuleta bidhaa zetu inashindikana muda mwingine kutokea na barabara ni mbovu sana. Kwa ushauri wangu mimi, sababu wakubwa zetu wenyewe tunakaa nao uswahilini huku huku na hali halisi wenyewe wanaona, wafanye tu marekebisho, tuendelee na shughuli zetu.
Imetuasili pakubwa sana kwa sababu shughuli haziendi kama inavyotakiwa. Yaani usafiri umekuwa ni wa shida. Watu wakitaka hata kupita ile shortcut imekuja kuwa kero kushinda hata hizo barabara kubwa, lakini viongozi wetu wanaliangalia, sio kama hapo nao wanapita humu humu wanayaona. Yaani kufanywa humu zitengenezwe kwa kiwango kilichokuwa kikubwa, kwa sababu magari yanayopita ni makubwa na ni mengi mengi mno yani. Kutwa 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 barabara zinatembea barabarani.
Hata hivyo, kabla ya Kurasa kuondoka katika eneo hilo, alijitokeza mmoja wa mafundi wa ujenzi wa barabara aliyejitambulisha kwa jina la Robert Mpangala na kueleza kwamba tayari wapo katika eneo hilo kwa ajili ya kuanza kuijenga barabara hiyo.
Mitambo ile pale imekuja jana na leo hii tunatafuta sehemu ya kudampu nani hizi material ambazo zitakazochimbwa hapa kwa ajili ya kwenda ujenzi uendelee.
Labda mnategemea kujenga barabara hii kwa kiwango gani?
Kwa kiwango cha lami kama ilivyokuwa.